Sasa sikiliza. Unajua huyu dada yenu tumemsubiri sana. Hajatuma message, hajapiga simu, kwa hiyo naona haina haja kuendelea kufanyaje kumsubiri. Muda ambao atajisikia kurudi utafanyaje? Atarudi. Kwa hiyo sisi wenyewe inatosha. Leo nawatandikia mkeka wadogo zangu. Unajua mimi nawapenda sana.
Najua.
Mimi nawapenda sana. Napenda sana. Wewe. Kidogo. Sogea kidogo.
Kaka bwana, kaka una gugu.
Ila kaka, na jambo moja nataka nikueleze.
Na hiko ndo kimenifanya mimi nitoe hili jambo.
Kaka, mimi na ujauzito.
Nini wewe? Unasemaje wewe?
Na ujauzito.
Tunataniana siku hizi eh? Eh? Yaani kirahisi rahisi tu unaniambia eti mimi na ujauzito.
Ila kaka, ujauzito wenyewe ni wa Jitu.
Sasa unakubali vipi kupokea ujauzito? Mbona mnakuwa mna eh?
Ila kasema atanioa.
Sasa sikiliza. Ongea na huyo jitu wako. Si unaona vizuri? Kama umekubali kuja kuniambia hapa wewe mimi nina ujauzito sio na nini, aje mwenyewe nizungumze naye. Mimi wanaume nawajua ni waongo. Sisi ni waongo. Sasa sikiliza. Kama hiyo mimba ulikubali kuibeba na ukaniambia mimi kwamba nina wewe unaona kichotokea mwenzako. Sasa endeleeni kutumia uzuri wenu vibaya. Itakuja kwa cost.
Semonge. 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 Unasabi ndugu yangu.
Nawaza jinsi nitakavyowaongoza nyie nikiwa chifu.
Hizo ndoto za mchana.
Niambie. Maki ulikuwa na hamu kweli ukaa na mimi kuongea na mimi. Lete habari.
Yaani Sam, dadangu ana mimba.
Mimba?
Isitoshe mimba yenyewe ni ya Jitu.
Hey.
Sam, nini?
Ah, hamna. Hamna. Nilikuwa nafikiria tu mambo fulani ambaye dogo alinitext, unajua. Haya, okay. Ishi.
Mzee Chifu, kuna swali lakini kila siku nataka kukuuliza afu najisahau.
Ndio.
Mbona kila nikija mamangu hapa simuoni na ukuta tuwe mwenyewe, mama simuoni na muda mrefu kweli sijamuona.
Umenifurahisha sana yaki.
Eh.
Ni vizuri kuuliza, lakini kiukweli mamako yupo.
Eh. Yupo.
Yupo. Ila sasa ndio hivyo, yuko kwenye miradi. Yeye kila kukicha naye anaingia kwenye miradi kukagua. Na mimi nipo kwenye miradi lakini sio sana.
Sio sana.
Mimi niko busy sana na wananchi wangu.
Na unaonekana kabisa.
Kwa sababu kama nitakuwa busy na hii miradi kama alivyo mama, huku wananchi wangu nitakuwa sijawatendea haki.
Na miradi. Sawa. Kweli kabisa. Na watu wanasema, watu wanasema bwana.
Maana nyinyi vijana mnatembea tembea Ndio.
Sisi tunatembea tembea sana. Kwa hiyo watu wanasema, wanakusifu kwa kweli.
I say.
Kwa kweli unatufundisha kitu kikubwa sana. Yaani unatufundisha kwamba uongozi sio kulewa tu sifa, bali ni kuwahudumia watu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa, upo sahihi kabisa.
Yaani unatufundisha kabisa kitu kikubwa kama hicho.
Na ndivyo kisheria inavyotaka hivyo, kwamba lazima uangalie. Kitu cha kwanza kabisa kuangalia wananchi wako wako vipi.
Kabisa. Kabisa.
Alafu ndio unakuwa na muda wa ziada wa kuangalia labda kama ni shughuli zako ndogo ndogo.
Kweli kabisa.
Ndivyo ilivyo hivyo.
Maana uongozi sio kumnufaisha tu yule aliyoko nao
Hapana. Unashindwa hata kuwa karibu na wananchi, wanashindwa kutoa matatizo yao, hawakuoni.
kabisa, kwa sababu kiongozi ni mtumishi wa wananchi.
Hawakuoni, wewe uko bize.
Kaka. Kaka. Vipi kaka, mbona una mawazo?
Kweli.
Au mtoto wa chifu ndo anakupa mawazo kama hivyo kaka yangu? Nini shida?
Sio mtoto wa chifu tu, na mambo mengi sana ambayo yananikabili yani.
Una maisha kuna kingine kaka?
Ah, vibaya mengi sana.
Lipi hilo?
Na mambo mengi ambayo nimeletewa. Wewe acha tu.
Yaani mimi shoga yangu kila siku namuomba Mungu kakaangu ampate mtoto wa chifu. Hebu niambie shoga yangu, je, hata kusikia tetesi kwamba kuna mtu anataka muoa mtoto wa chifu?
Ah, sijawahi kusikia mimi.
Basi wewe unafuatilia fuatilia, siku ukisikia unaniambia shoga yangu, na wewe hata si unionee huruma, unajua kakaangu anampenda sana mtoto wa chifu.
Ni kweli, lakini sasa mambo mengine mimi hata hayanihusu.
Na wewe kujifanya hiyo kazi imekukolea sana.
Ndo kazi yangu.
Haya, mshauri lakini mwisho wa siku utajua.
Haya bwana, bye. Naila mdogo wangu, kuna nini? Eh? Naila. Matatizo gani? Maana sikuelewi toka juzi tu nakuona, yani sikuelewi au na malaria. Naila si mdogo wangu. Maana sikuelewi. Mimi dadako. Haya, niambie kuna matatizo gani? Niambie una matatizo gani mdogo wangu? Mimi si dadako. Niambie. Niambie una tatizo gani?
Na mimba.
Una mimba? Haya, mimba hiyo ya nani?
Ni ya Sam.
Ya Sam?
Dada. Dada.